Wetu kwa kazi kubwa walioifanya ya kuendesha darsa katika misikiti katika Mwenyezi Mungu ili tuweze kuzitakasa na kuzikuza imani zetu. Kwa hakika darsa na mawaidha yaliyotolewa yalikuwa ni miongozo muhimu kwetu ya kutuwezesha kufanya ibada zetu vyema kwa unyenyekevu na utii mkubwa. Tunamwomba Mwenyezi Mungu awalipe wote kila la kheri na sisi sote atuwezeshe kuyaendeleza mafunzo tuliyoyapata ili kutekeleza yanomridhisha Mola wetu mtukufu. Ndugu wananchi, kuwepo kwa amani na utulivu nchini kuna umuhimu mkubwa kwa kuwawezesha wananchi kutekeleza ibada zao mbalimbali kwa uhuru na usalama pamoja na kufanya shughuli mbalimbali za kimaendeleo. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia neema ya amani na utulivu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani hadi tunaposherehekea sikukuu ya Eid el-Fitr. Kwa kuzingatia kuwa kipindi cha sikukuu huwa na harakati nyingi zikiwemo za viwanja vya sikukuu na matumizi makubwa ya usafiri wa barabara, naliagiza Jeshi la Polisi kwa kushirikiana na ofisi za mikoa na wilaya pamoja na vyombo vyote vya usalama kuimarisha hali ya ulinzi na usalama katika maeneo yote ya sikukuu na kusimamia usalama barabarani ili sote na hasa watoto wetu washerehekee sikukuu kwa amani. Natumia fursa hii kuwaomba wananchi wenzangu tuendelee kudumisha amani kwa kila hali ili nchi yetu izidi kupiga hatua za maendeleo. Hivyo nawaomba pia viongozi wa dini, mashehe na waalimu wetu kuendelea kuiombea dua nchi na viongozi, tuwe na amani na kwa pamoja Mwenyezi Mungu atuwezeshe kushirikiana katika kuzipatia ufumbuzi changamoto mbalimbali za maendeleo zinazoikabili nchi yetu katika uchumi na huduma za jamii. Ndugu wananchi, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kutujalia uwezo wa kuitekeleza mipango yetu ya maendeleo ikiwemo uimarishaji wa huduma za jamii za elimu, afya na maji katika baadhi ya maeneo ambapo jitihada za kukamilisha miradi mikubwa ya maji safi na salama nchini zikiwa katika hatua za mwisho. Kadhalika, kazi ya ujenzi wa barabara mbalimbali zinaendelea hasa katika manispaa za mji wa Zanzibar. Nichukue fursa hii kwa mara nyingine kuwaomba wananchi kuwa na ustahimilivu kutokana na usumbufu wanaoupata unaosababishwa na shughuli za ujenzi wa barabara zinazoendelea katika mji wetu wa Zanzibar. Aidha, nasisitiza taasisi za ZAWA, ZECO na Wizara ya Ujenzi kufanya kazi kwa karibu na wakandarasi wanaojenga barabara ili kukabiliana na tatizo la uharibifu wa miundombinu ya maji, umeme na huduma nyingine wakati wa zoezi la ujenzi wa barabara likiendelea. Ndugu wananchi, napenda kuchukua fursa hii kuwashukuru ndugu zetu waumini wa dini nyingine kwa ushirikiano mkubwa walioutoa kwa ndugu zetu Waislamu katika kipindi chote cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hakika, hatua hiyo ya ushirikiano ni muhimu na kielelezo cha ustahamilivu na ustaarabu ambao nchi yetu inauendeleza tokea zamani kwa wananchi wetu wenye imani tofauti za dini pamoja na wageni wanaoitembelea nchi yetu. Hali hii inapaswa kuendelezwa kwani ina mchango mkubwa wa kuifanya nchi yetu kuendelea kudumu katika amani, utulivu na umoja. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atudumishe katika neema hii. Ndugu wananchi, kwa kuzingatia kwa baadhi ya Waislamu wenzetu tayari wameanza matayarisho mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuitekeleza nguzo ya tano ya Uislamu, ibada ya hija nchini Saudi Arabia, nachukua fursa hii kuwaombea kila laheri na matayarisho mema. Tunamuomba Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi, awawezeshe kwenda kuitekeleza nguzo hiyo na ibada nyingine kwa salama na azikubali ibada zao. Serikali kupitia Kamisheni ya Wakfu na Mali ya Amana itaendelea kutoa ushirikiano kwa mahujaji wetu watarajiwa pamoja na taasisi zote zinazosafirisha mahujaji ili kuhakikisha ndugu zetu hao wanafanikisha dhamira yao ya kwenda kutekeleza ibada ya hija mwaka huu bila ya tatizo lolote. Ndugu wananchi, napenda kumalizia hotuba yangu kwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri katika kuiadhimisha sikukuu ya Eid el-Fitri kwa salama na amani. Atuwezeshe kuisherehekea siku hii kwa mambo yote anayoyaridhia na kujiepusha na makatazo yake. Atujalie sote tuwe waja wema wenye upendo, umoja na mshikamano.
Baraka za siku ya leo, tunamuomba Mwenyezi Mungu awape shifa wagonjwa wetu wote walioko mahospitalini na majumbani. Awarehemu wazee wetu, mashehe, waalimu, ndugu, jamaa na Waislamu wote waliokwisha tangulia mbele ya haki. Awape malazi mema peponi, na sisi tulio hai atupe hatima njema. Tunamuomba Mola wetu aendelee kutupa subira na matumaini ili iwe sababu ya kumtegemea yeye katika mambo yetu yote. Kipekee naishukuru sana kamati ya maandalizi ya Baraza la Idi, vyombo vya habari na watu wote waliofanikisha shughuli hii. Aidha, nakushukuruni nyote mliohudhuria hafla hii na hususan viongozi wetu wastaafu na wale wananchi wote wanaofuatilia kupitia vyombo vya habari. Na kutakieni nyote sikukuu njema yenye furaha na amani na safari njema ya kurudi nyumbani. Eid Mubarak, kullu aam wa antum bikhair. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Asante sana Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako iliyojaa hekima, busara na miongozo muhimu kwa ajili ya taifa letu. Tunamwomba Mwenyezi Mungu akupe afya njema na umri mrefu wenye manufaa, akuzidishie hekima na busara ili endelee kutuongoza katika hali ya amani, salama, upendo na maridhiano. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, baada ya hotuba yako hiyo, hivi sasa itafuata kaswida maalum. Kaswida hii itatolewa na itasomwa kwetu kutoka Almadrasatu Siratul Janna. Madrasa hii inapatikana pale Mwembe Makumbi. Vijana karibuni sana kwa ajili ya kasida. Ndugu wananchi, vijana wetu wa kasida wa Siratul Janna tayari wanataka kuanza kusoma kasida hii. Basi tunaruhusiwa kuwapongeza, tunaruhusiwa kuwatunza, kwani leo ni siku ya furaha. Kwa hivyo karibuni sana, na vijana pia nanyi karibuni sana.
Tunakupongeza Rais wetu, tunakupongeza Rais wetu kwa kuviongoza visiwa vyetu. Tunakupongeza Rais wetu kwa kuviongoza visiwa vyetu. Juhudi unochukua kuimarisha visiwa, na Mama Samia pia naye akusaidia, taifa kusimamia, amani kuendelea, skuli zilizo bora, elimu twajipatia, Mahospitali uliyoyajenga,
Uliyoyajenga.
huduma zilo bora tunajipatia.
Tunajipatia.
Ama hospitali uliyoyajenga,
Uliyoyajenga.
huduma zilo bora tunajipatia.
Tunajipatia.
Twakupa hongera kiongozi, aya ing'arisha, aya twakupa hongera aya risha hiyo nchi yetu, aya tumekuchagua ewe baba yetu,
Ewe baba yetu,
ili kuongoza taifa letu.
Taifa letu.
Barabara zilo bora sisi tunazitumia, masoko yalo imara wewe umetujengea, barabara zilo bora sisi tunazitumia, masoko yalo imara wewe umetujengea, na kunyanyua uchumi wa buluu
Uchumi wa buluu.
ili kuwa mbele hiyo nchi yetu,
Nchi yetu.
na kunyanyua uchumi wa buluu
Uchumi wa buluu.
ili kuwa mbele hiyo nchi yetu.
Nchi yetu.
Twakupa hongera kiongozi, aya risha, twakupa hongera, aya risha nchi yetu.
Kwa kuing'arisha nchi yetu. Twakupa hongera kiongozi wetu kwa kuing'arisha nchi yetu.
Tumekuchagua ewe baba yetu,
Ewe baba yetu,
ili kuongoza taifa letu.
Taifa letu.
Pato limeongezeka, uchumi umeinuka, pia utawala bora wewe unasimamia, amani imetawala, umoja twajivunia, pato limeongezeka, uchumi umeinuka, pia utawala bora wewe unasimamia, amani imetawala, umoja twajivunia. Ilahi Jalali atakujalia,
Atakujalia.
uzidi imani na njema afia,
Na njema afya.
Ilahi Jalali atakujalia,
Atakujalia.
uzidi imani na njema afia,
Na njema afya.
Twakupa hongera kiongozi, aya
Wetu kwa kuing'arisha nchi yetu.
twakupa hongera, aya
Twakupa hongera kiongozi wetu kwa kuing'arisha nchi yetu.
Tumekuchagua ewe baba yetu,
Ewe baba yetu,
ili kuongoza taifa letu.
taifa letu,
Tunakupongeza kiongozi wetu, tunakupongeza rais wetu Dr. Hussein.
tunakupongeza rais wetu Dr. Hussein.
Aya, tunakupongeza rais wetu.
Tunakupongeza rais wetu Dr. Hussein.
Aya, mengi unotufanyia tunajionea.
Tunakupongeza rais
Rais we,
Dr. Hussein.
aya, amani kuidumisha katika visiwa.
Tunakupongeza rais wetu Dr. Hussein.
Aya, mengi unotufanyia tunajionea.
Tunakupongeza rais wetu Dr. Hussein.
Aya, amani kuidumisha katika visiwa.
Tunakupongeza Rais wetu Dr. Hussein.
Aya, mengi unotufanyia tunajionea.
Tunakupongeza Rais wetu Dr. Hussein.
Aya, amani kuidumisha katika visiwa.
Tunakupongeza Rais wetu Dr.
Aya, mengi unotufanyia tunajionea.
Hussein. Tunakupongeza Rais
Dr. Hussein.
Aya, amani kuidumisha katika visiwa.
Oh. Hussein.
Aya, mengi unotufanyia tunajionea. Aya, amani kuidumisha katika visiwa.
Tunawashukuru sana, asanteni sana ndugu zetu wa Almadrasa Siratul Janna kwa kasida nzuri iliyojaa mafunzo mazuri ndani yake na maadili mazuri. Na tulimuona pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa naye akiungana na vijana wetu hawa akifurahi kabisa kuonyesha namna gani kasida ile imemgusa kabisa kutoka moyoni. Lakini pia vile vile taarifa ambazo tunazo, kuna watu ambao wamekaa mbali kabisa kule na elfu kumi, elfu kumi wameshindwa kuja hapa mbele kwa sababu masafa ni marefu, lakini vijana hawa watakuwepo hapo nje, mkitoka mtawatunza vijana wetu hawa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sasa kwa heshima na taadhima nichukue fursa hii kumkaribisha Alhaj Sheikh Khalid Ali Mfaume ambaye ni mwenyekiti wa mabaraza, mwenyekiti wa kitaifa ya sala na mabaraza ya Idi, pia vile vile ni katibu mtendaji kutoka ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar, aje kutoa shukurani maalum. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mheshimiwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Hassan Mwinyi, Waheshimiwa viongozi wote wa meza kuu, waheshimiwa viongozi waalikwa, mama zetu, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, leo ni siku ya furaha na kazi yangu kubwa ni kutoa shukurani, na kushukuru ndio binadamu, kushukuru ndiyo utu, na Mwenyezi Mungu atawalipa wenye kushukuru. Wasayajizillahu shakirin, Mungu atawalipa wenye kushukuru. Lakini wachache wenye kushukuru, wa qalilu min ibadi ya shakuru, wachache katika waja wangu ndio wanaoshukuru. Sie tunaomba tuwe katika hao wengi ambao wanaoshukuru kwa kila jambo. Mheshimiwa Rais, shukurani za kwanza tunakushukuru wewe Mheshimiwa Rais. Tunakushukuru kwa kuendelea kuwa mgeni rasmi katika shughuli yetu hii ya leo. Lakini pia tunakushukuru Mheshimiwa Rais kwa hotuba yako ambayo umeitoa, ambayo imekuwa na nasaha na shukurani pia ulitoa ndani yake nyingi na maelekezo na miongozo. Tunakushukuru sana na Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Mheshimiwa Rais, sisi tunakuona na dhana zetu Mwenyezi Mungu tunamuomba azithibitishe kwamba tunakuona wewe ni mtu mwema sana, na Mwenyezi Mungu akujalie uendelee kuwa mwema duniani na akhera inshallah. Ukumbi huu pamoja na ukubwa wake, lakini uwepo wako hapo Mheshimiwa Rais, ukumbi mzima nao umepata nuru hii, kwa sababu wewe mwenyewe Mheshimiwa una nuru fulani, una nuru, na ukumbi mzima umepata nuru kwa kuwepo hapo. Tunakushukuru sana, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri. Lakini pia tunamshukuru Mheshimiwa Makamo wa Kwanza. Nikiendelea kusema sana anaanza huyo, anaanza huyo, basi bora, maana nikianza kumsifia rais ndio sasa tumsifie nani, tumshukuru nani? Hapa mkubwa wetu ni rais, ndio tunaanza kumshukuru Mheshimiwa Rais. Tunamshukuru Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais na Makamu wa Pili wa Rais kuendelea kushirikiana pamoja na kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais katika majukumu ya kazi ya kila siku. Lakini pia tunawashukuru marais wetu wastaafu, Mheshimiwa Dr. Amani Abedi Karume na Dr. Ali Mohamed Shein. Kwa kweli uwepo wenu mmezidi kuipamba shughuli hii na kuing'arisha. Tunakuombeeni dua Mwenyezi Mungu akuzidishieni umri mrefu na kulipeni kila la kheri. Tunamshukuru pia Mheshimiwa Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri, tunamshukuru. Taasisi zetu zote hizi zipo katika Wizara ya Katiba na Sheria, ambaye yeye ndio Mheshimiwa Waziri. Sisemi kwa maana sote tuliokaa ukumbini tuko chini yake, hizi za kidini hizi, ofisi ya Mufti, Wakfu, kamisheni na nyingine na mahakama kadhi, tuko kwa Mheshimiwa Waziri. Tunamshukuru kwa sababu ni sehemu kubwa yeye Mheshimiwa Waziri kufanikisha shughuli hii kwa miongozo yake na maelekezo ya karibu. Mpaka jana saa 3 tuko ukumbini hapa na Mheshimiwa Waziri. Tuna kila sababu ya kumshukuru, na Mwenyezi Mungu nawe Mheshimiwa Waziri atakupa fungu lako inshallah. Atakujalia kila la kheri na inshallah uendelee zaidi na zaidi kutuongoza, na tuna matarajio inshallah Mwenyezi Mungu ataendelea kukubakisha na miaka mingine inayokuja mbele katika kutuongoza inshallah. Tusemeni amin. Kama ingekuwa kwenye jitimai tungesema takbir, lakini tuko hapa tusemeni amin inshallah. Dua njema kwa Mheshimiwa Waziri tunamwombea. Shukurani zetu nyingine tunamshukuru sana Kamishna wa Polisi kwa kutupa ukumbi huu kutumia, kuturuhusu kutumia. Wasaidizi wake wametupa mashirikiano ya kutosha uongozi wa chuo kwa kibali chake kamishna kwamba tutumie huu ukumbi. Tunamshukuru sana, tumepata mashirikiano mazuri tena ya haraka. Wakati mwingine tulikuja hapa kulikuwa kuna kazi ambazo bado hazijakamilika, lakini walituhakikishia na walizikamilisha kwa haraka sana. Kamishna, tunakushukuru sana pamoja na wasaidizi wako. Lakini pia tuna kila sababu ya kuishukuru kamati. Mheshimiwa, shughuli hii ni shughuli ya kitaifa na ni shughuli kubwa, Na matayarisho yake si ya siku moja. Tumetumia muda mwingi kutayarisha shughuli hii. Tuishukuru kamati, tumeshirikiana vizuri, na kama itakupendeza, kama wamo wajumbe wa kamati hapa, angalau tu wasimame waonekane kwamba hii shughuli hawa ndio ambao tulioshirikiana katika kuisimamia. Wajumbe wa kamati kama wapo wasimame, naomba. Kamati ya wajumbe wa kamati wote hawa ambao weko wengine. Kwa hivyo si jambo la mtu mmoja, ni kamati kubwa ambayo tumesimamia jambo hili mpaka kufikia pahala hapa. Na kuombeni mkae. Asante Mheshimiwa. Pia tunashukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mkuu wa wilaya pamoja na katibu tawala. Shughuli hii ni ya kitaifa lakini inafanyika katika mkoa huu. Tumepata mashirikiano mazuri kwa mkuu wa mkoa ambaye alikuwa akicheza dufu pale. Kama si mtaalamu wa dufu unaweza kuona kwamba stepu zake nyingine na wale nyingine, lakini unaona kama wanakwenda sawa sawa mpaka ujue kwamba hapa huyu anakwenda hivi na ana kopi vizuri. Lakini Mheshimiwa, tunakushukuru sana sana. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ya Mjini Mheshimiwa Msaraka pamoja na Katibu Tawala Dr. Saidi na Katibu Muha. Mheshimiwa ametusaidia sana katika jambo hili kuweza kufanikisha muda wote. Dr. Saidi, Katibu Muha na DC Msaraka wametusaidia sana hapa mjini kuweza kufanikisha jambo hili, na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Mheshimiwa, tunaendelea kuwashukuru kwa umuhimu wao hawa watu tuwataje. Mheshimiwa, ukumbi huu umependeza sana. Kuna watu wengi wanakuwa hawaonekani kwa yale ambayo wanaofanya mazuri yao. Mheshimiwa, tumshukuru sana Zonga. Zonga amekuwa akifanya kazi kubwa sana katika shughuli nyingi za kiserikali, sio hii tu, na huu ukumbi leo umependeza sana. Kwa hakika Mheshimiwa Rais, Zonga anaendelea kutung'arisha na anayefanya vizuri hutunzwa. Hutunzwa, anayecheza kwao hutunzwa. Zonga anatusaidia sana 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 katika shughuli hii. Miaka yote kama unakumbuka, hii bana ilikuwa nyembamba hivi anaweka, lakini safari hii kaitandaza kote hapa. Yote ni ubunifu wa Zonga ambao anafanya ubunifu mkubwa sana. Tumependeza sote, lakini Zonga katusaidia sana. Sasa makofi haya yapate tija nzuri haya kwa Zonga inshallah. Mheshimiwa, alkadhalika tunawashukuru mama zetu wote kwa ujumla, wake wa viongozi na mama zetu nyote kwa ujumla kuhudhuria kwenu shughuli hii mmeipamba kwa uwepo wenu nyinyi, na Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri na atakulipeni fungu lenu inshallah. Uwepo wenu bila shaka shughuli hii mmeipamba sana na imezidi kung'ara na kupendeza. Tunawashukuru waandishi wa habari kwa kuendelea kuzirusha shughuli zetu hizi. Wananchi mbalimbali wamefuatilia tukio hili kwa waandishi wa habari hawa. Bila ya kuwepo wao hawa, habari zisingefika huko. Na kushukuruni sana, Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri. Tumalizie shukurani hizi mwisho kabisa, nawashukuru wananchi wote ambao wanaofuatilia. Tunawashukuru wananchi wote kwa sababu sisi tuko hapa, lakini shughuli hizi dunia nzima wanatazama na wengine wako majumbani wanafuatilia. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kuwashukuru wananchi mbalimbali. Alkadhalika tunawashukuru viongozi wote. Inawezekana ikawa mwingine nimemwacha, lakini nawashukuru viongozi wote pamoja na wananchi wote mliohudhuria, waheshimiwa mabalozi, waheshimiwa kila mmoja kwa nafasi yake, tunakushukuruni sana sana sana. Inawezekana ikaja ikatokea kwamba mbona mie pale sijashukuriwa, mbona mie pale sijatajwa, tena ikawa kosa hilo nanuniwa, kwa nini hukumtaja mtu? Basi tunawashukuru watu wote kwa nafasi yake, kila mmoja tunakushukuruni na Mwenyezi Mungu atakulipeni kila la kheri. Haikuwa nia kwamba tumwache mtu, lakini inawezekana ikawa tumemwacha katika kushukuru, ndio mapungufu yenyewe hayo. Kwa hivyo mtuvumilie kama ni binadamu. Alkadhalika tunawashukuru kila mmoja wetu na Mwenyezi Mungu. Vyombo hivi, polisi wote, watu wetu wa bendi huko nje, polisi, wanafunzi wetu waliosoma kasida, hatuwezi kuwamaliza. Nachelea kuchukua muda mkubwa zaidi kuliko muda ambao Mheshimiwa Rais ameutumia kutoa hotuba. Ikaja ikawa shukurani zangu mimi zimetumia muda mkubwa kuliko hotuba ambayo aliyosoma Mheshimiwa Rais, jambo ambalo litakuwa ni makosa makubwa sana. Itosheleze kwamba Mwenyezi Mungu akulipeni kila la kheri.
Sisi tumefarajika sana. Panapo shughuli ukamilifu, pana mapungufu. Jambo hili ni la kitaifa. Bado mnayo nafasi ya kuja kutushauri na kuja kutuongoza na kutuelekeza ili tuendelee kufanya vizuri na kusimamia vizuri shughuli hizi. Baada ya kusema hayo, asanteni sana kwa kunisikiliza.
Mheshimiwa mgeni rasmi, huyo alikuwa ni mwenyekiti wa kamati ya kitaifa ya sala na mabaraza ya Idi Zanzibar, Alhaj Sheikh Khalid Ali Mfaume, ambaye pia ni katibu mtendaji ofisi ya Mufti Mkuu wa Zanzibar. Tunakushukuru sana mwenyekiti, nasi pia tunasema Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri ili sasa uendelee kuiongoza kamati hii na nyinginezo. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa tutamuomba Samahatu Sheikh Mufti Mkuu wa Zanzibar Alhaj Sheikh Saleh Omar Kaabi atuombee dua. Mheshimiwa Mufti Mkuu, karibu sana.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma katabta alaina siyama fasumna. Allahumma ij'alna mimman sama fatuqbala siyamu, wa mimman qama imanan ihtisaba fatuqbala qiyamu, ومن تطوع في رمضان فتقبل تطوعه، ومن تصدق على الفقراء والمساكين فتقبل صدقاتهم.
Amin. Amin.
اللهم يا رب السماوات والأرض، يا واسع النطاق، يا واسع النطاق، اللهم يا واسع الرحاب، ويا عظيم النقاب، اللهم يا واسع الرحاب، ويا مفتح الأبواب، اللهم فتح لنا يا رب العالمين أبواب رحمتك وعزك وعظمك وكرمك يا العالمين. اللهم يا رب السماوات والأرض، نسألك باسمك الأعظم الذي إذا سئلت أعطيت، وإذا الذي إذا سئلت به أعطيت، وإذا استعنت به استعنت، وإذا تجورك به أجرت. اللهم وإذا دعيت استجبت. نسألك أن تتقبل دعاءنا هذا يا رب العالمين. اللهم يسألك بقدرتك ورحمتك أغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم أموات. اللهم ارحم المسلمين في زنجبار، خاصة منهم عبيد أماني كرومي وإدريس عبد الوكيل وعلي حسن mwinyi. اللهم انزل في بركة في قبورهم ضياء والنور والفصحى والفصحى والأجور والفصحى والحبور. اللهم يا رب السماوات والأرض جازهم بإحسان إحسانا وبسيئات غفرانا، وحتى يصيروا في قبورهم ولحودهم مطمئنين وعلى مراتب درجاتك السابقين، وادخلهم في أعلى عليين يا رب العالمين. اللهم يا رب السماوات والأرض، نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم يا رب السماوات والأرض، نسألك أن تعظم اللهم أن تعظم وتكرم عبدك سلمين بقدرتك وراتك، إنه وسع نطاق الاقتصادي فصار زنجبار مركز اقتصادي في شرق أفريقيا. اللهم يا رب السماوات والأرض. ثم جاء بعد ذلك أماني عبيد كرومي فحل محله وأيقظ الناس وساعد الناس وفتح أبواب التوظيف، فكان أكثر الناس موظفين. اللهم رب السماوات والأرض نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم يا رب السماوات والأرض اجعل عبدك علي محمد شيني عبدا شكورا وذنبه مغفورا وأعماله مقبولة. اللهم يا رب السماوات والأرض اللهم السماوات والأرض نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم يا رب السماوات والأرض جاء بعد ذلك عبدك حسين علي حسن mwinyi ليكون مكملا لجميع خيرات والبركات في تنزانيا رب العالمين. اللهم إنه جاء وأنشأ اقتصاد الأخضر لينتفع الناس في البحار، ليأكل الناس في لحما طرية ويسخرونها حلية يلبسونها ويستفيدون من معادن الذهب والغازات في البحار وفي البر يا رب العالمين. اللهم يا رب العالمين اجعل عبدك حسين علي mwinyi، اللهم اجعل عبدك حسين علي حسن mwinyi عبدا شكورا، اللهم على نعمة شاكرا وذنبه مغفورا وذنبه مغفورا. اجعله يا رب العالمين أعنه على الحق فإنه لا يعين على الحق إلا غيرك يا رب العالمين. اللهم أعنه على الحق فإنه لا يعين على الحق إلا أنت يا رب العالمين. اللهم اجعل لك شكارا لك ذكارا مسواعا. اللهم اجعل له لسان صدق في الآخرين واجعل له لسان صدق في الآخرين. اللهم اجعلهم من ورثة جنتك نعيم، واجعلهم اللهم اجعل ممن أتاك في يوم القيامة بقلب سليم. اللهم يا رب السماوات والأرض واجعل له أعوانا يعينون في تخطيط ما في صلاح الإسلام والمسلمين، منهم النائب الأول عثمان مسعودي، والنائب الثاني حميد سليمان بن عبد الله، ومن الوزراء معالم هارون، ومن المحافظين حسين إدريس كتوانا. اللهم يا رب السماوات اجعلهم يكونوا خير أعواني، اللهم اجعلهم يكونوا خير أعواني يعينون عبدك رئيس علي حسين mwinyi لنكون في الأمن واستقرار وحب وسلامة وود ووئام. اللهم يا رب السماوات والأرض نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. اللهم يا رب السماوات والأرض نسألك أن تجعل قائدتنا وقائدتنا العليا والعظمى سامية حسن خير قيادتي، وجعل له خير قيادتي، وجعل قيادتها قيادة رشيدة، قيادتها خير قيادة رشيدة مع سائر أعوانها منهم فيليب Mpango وقاسم Majaliwa وغيرهم من القائدين. اللهم يا رب السماوات والأرض نسألك التقى والهدى والعفاف والغنى. يا رب السماوات استقبلنا من قريب.